Kivumbi 2022 mwendo wa saa 2 utakuwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ambaye tutakuwa na mahojiano moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba magari ya uchukuzi wa abiria yameanza rasmi kubeba abiria kama kawaida, kama ilivyokuwa hali kabla ya ujio wa vile virusi vya COVID-19 hapa Kenya. Hii ni baada ya wizara ya uchukuzi kutoa mwongozo huo wiki jana na kuitaka sekta ya matatu kuweka mikakati ya kuzuia ueneaji wa virusi vya COVID-19. Mwanahabari Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni siku ya furaha kwa wamiliki wa matatu baada ya serikali kuwaruhusu kubeba abiria kama kawaida kwa kiwango kamili baada ya zaidi ya mwaka mmoja tangu serikali kutangaza kanuni za kuzuia ueneaji wa virusi vya COVID-19, mojawapo ikiwa ni kuamuru magari ya uchukuzi wa abiria kubeba 60% ya wasafiri, hii ikiwa ni karibu nusu ya ujazo wa magari hayo.
As an industry, we've been struggling. It was a welcome move, a timely one. But again, the numbers are rising. So as much as we want to carry the full capacity, we must as well take into consideration the lives of our passengers.
Katika kituo cha mabasi cha Kencom hapa jijini Nairobi, makondakta na makanga wa magari haya walikuwa wamejihami na vitakasa mikono pamoja na vipima joto kuhakikisha kila mmoja anayeabiri yuko sawa. Haya yalikuwa masharti yaliyowekwa na Wizara ya Uchukuzi kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Ila hata na kuwepo na sehemu ya kuoshea mikono, bado ni Wakenya wachache walifanya hivyo.
Ni kusanitize customers wakiingia kwa gari na tuwapime temperature.
Then we are sanitizing and as well fumigating the buses per trip. Every time, at the end of every trip, we fumigate the buses.
Katika kituo cha kuabiri magari cha Voi, kuvaa barakoa bado ni changamoto, huku wengi wa abiria pamoja na wahudumu wa matatu wakiwa wamevalia barakoa zao videvuni. Sasa ikiwa ni jukumu la kila mmoja kujikinga mwenyewe.
Maana COVID iko kweli, hata hapa kwetu Voi twaiona inaathiri watu. Kwa hivyo kitu tunachosema tumeruhusiwa vizuri, lakini kitu kilichoko ni kwamba tutajipanga, tuhakikishe tumeweka mikakati ile inayohitajika, kuvaa barakoa, kusafisha mikono yetu, kusafisha magari yetu, kusudi nasi tuonyeshe kuwa tulikuwa na nia kweli ya kufanya kazi.
Kwa magari haya ya uchukuzi wa abiria kupewa fursa ya kurejelea hali yao ya kawaida ya kubeba abiria kwa idadi kamili, hisia mseto zimetolewa na Wakenya.
Saa hii naona kama watateremsha fare, ndio tuna maombi yetu sasa. Na serikali tunaomba itufungulie kanisa, tuingie watu wote kanisani. Na hayopo vile wamefungulia magari wakisema kwamba magari sifuatilie sheria za COVID-19, pia kanisani tutafanya hivyo hivyo.
Serikali kwanza ingeweka kipao mbele chanjo kwa wananchi karibu wote.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa kuu ambazo tumekuandalia siku hii ya Jumatatu kwenye Kivumbi 2022. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tarejea baadaye, kuna taarifa zaidi, alafu katika sehemu ya pili itakuwa ni kwenye kumalizia.